Kuelekea siku ya maadhimisho ya Baba wa Taifa ambayo yanaadhimishwa kila Oktoba 14 nchini, ikiwa ni kumbukizi ya kifo cha Baba wa Taifa. Je, ni yapi yamefanyika na yapi yanatarajiwa kufanyika? Je, maono yake yametimia na ni ipi historia yake? Hali ya kijijini kwao ipoje miaka 24 iliyopita mpaka leo?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 na alifariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 77. Aliacha mke mmoja na watoto 8. Kwa sasa watoto walioko hai ni watoto 6.
Mimi angekuwepo sasa hivi bado angekuwa nafikiria kwamba yale malengo ambayo Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 63 wakati unaundwa yalikuwa yamewekwa katika kuleta nchi zote za Afrika kuwa moja, bado mpaka sasa hivi hajatimizwa. Kwa hiyo ingekuwa ni swala ambalo nafikiri angekuwa analizungumzia mara kwa mara.
Hii nyumba inayoonekana ndo nyumba ya Chifu Nyerere Burito, baba mzazi wa Mwalimu. Chifu Nyerere Burito alikuwa na wake 22. Wanawake walikuwa na nyumba zao huku pembeni. Walikuwa wakija kwa chifu kwa zamu. Yeye alikuwa mfuati mtu. Kama ni zamu yako unaandaa chakula, unakuja kwa chifu. Siku moja moja unampisha mwenzio.
Historia, baba wa taifa alisoma shule ya msingi pale Musoma mjini. Na alikuwa anatoka hapa Butiama kwenda mjini kusoma kwa mguu. Ipo barabara ambayo alikuwa anaitumia, ambayo hiyo barabara imekaa miaka 7 bila kukamilika. Lakini ujio wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 2021 alitenga fedha za kutosha sana ili kuokoa hiyo barabara ambayo ni ya kihistoria iliyokaa miaka 7, lakini ameikamilisha na kwa sasa inapitika. Kwa kutoka hapa hadi Musoma tunaenda kwa usafiri safi kabisa, lami imetulia, watu wanaenda na kutoka. Na yote hii ni kuendelea kuandaa mazingira kwamba hata chuo kitakapofunguliwa basi wanafunzi na watalii wanaokuja ndani ya wilaya ya Butiama waweze kufika katika maeneo haya bila changamoto ya usafiri.
Kama Mwalimu Nyerere alivyosema, tupingane lakini tusipigane. Kwa hiyo tupingane kwa maneno kisiasa, lakini tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa wamoja na kuendeleza ule umoja ambao tumeupokea kutoka viongozi wetu wa asisi.
Kwa hayo na mengine mengi, usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii katika siku hiyo ya tarehe 14 ili kuweza kupata mengi yanayohusu Baba wa Taifa pamoja na makazi yake wilayani Butiama kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Nipashe Digital, vilevile na katika toleo maalum la gazeti la Nipashe.